Sasa habari yako?
Poa. Nzuri.
Si tunatembea tunatafuta nyumba kidogo na bado tunaulizanga watu maswali kidogo.
Mhm.
Yeah. Habari yako msichana?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Latifa.
Mtoto amtafuti mtu, angalia sasa. Hii ni nini? Mnaweka tu hizi vitu hapa Latifa, ama mnatupanga hapa?
Si nyumba ni yangu, nyumba ni yangu.
Mofa umeona?
Latifa, hii tuacha tuone tu, hatuna ubaya.
Si kila mtu akikuwa kwa nyumba yake si huwa anakuwa free na kila eh.
Sasa mnaziweka tu hapo. Okay, Latifa, kama ningependa kuuliza, uko na miaka ngapi?
Si nimekwambia niko na 20.
Juu nangoja bwanako tuongee ongee naye kidogo. Wacha tuongee na mzee. Men to men, si ndio? Tuongojee mzee tuongee na men to men. Hata akikuja mwambie tu hawa ni wageni.
Mhm.
Umesema uko na miaka ngapi?
20. Mtoto wa shule, hebu
Ah,
We, utaniharibia simu.
ona huyu. Ona huyu.
Jaribu kwa
anachukua uniform juu ya nini?
Sasa mnataka tuvurugane hapa.
Eh, hadi mimi
Ah,
Haya, haya.
naweza.
Nani, chukua uniform yako.
babe, hawa wamekuja wakisema wana.
Mimi sichukui.
Pia anamuonyesha
Sasa sister mamake ni kama auntie sasa.
ni kama anti.
Auntie anamhold aje, ajua kunalingana kama huyu dem ako sawa psychologically, kama ako sawa. Ajua kuna wengine anakuanga na kiburi, hata ukikaa na yeye unajaribu kumsaidia hasaidiki, unaona? Kunalingana huyo mtu anakaa aje. Si unaona? For the first time venye umenielezea hiyo story, huyu dem venye naona ni mtu wa kutumia mihadarati, si ndio?
Ametumia eh.
Sasa ndivyo afike hiyo situation ya kutumia. Ni hiyo situation ilimfanya aanze kutumia hizo mihadarati ama alikuwa anatumia kitambo hapo mbele?
So
Kenya nimeona kwa huyu msichana, hata kama hatujapatana, huyu msichana bado ni mnoti. Unaona? Mama yake hata kama wako pamoja na anakaa na rafiki ya mamake, huyu mamake bado anamsupport. Si ndiye anamsaidia kusoma, Kumlipia shule nini nini.
Ni ukweli. Yeah, anasema
Hiyo ndio kitu ya maana sana. Na yeye kufika hapo venye alifika akaanza kujipata kwa hizo mihadarati nini, kuna pia kuna company, kuna bad company. Labda yeye alianza kutembea na watu wafai.
Hi guys, hi guys, hi guys, hi guys. Yeah, welcome to Kito Smart KE TV. Hapa ndo sisi tuko na tuko maeneo masani ya jioni jioni, kwa sababu imebidi nifanye hii kitu kulingana na mtu mwenye na trust with my own, na mtu naamini, cause the situation yenye Latifa amekuwa anapitia, imebidi nitafute ule mtu mwenye pia amepitia the same same situation so that anaweza mguide, anaweza mpea piece of word, anaweza mpea advice na anaweza muongelesha kwa kitu yoyote. So my director ananiambia kila kitu iko fiti. So the person I have chosen and this person I think tutakuanga na yeye kwa kila kitu chochote, kama tutakuanga tunahitaji advice masuala yote ya ndoa, kama kuna mtu ndoa inaenda vibaya ama kunaenda aje, cause pia amekapitia na bado anaendelea kumalizia juu haja malizia vizuri. Mtu mwenye nimetafuta maybe akuje advice Latifa. Latifa hajafika, lakini kuna mtu nimetaka nimuelezee what happened, venye kulikuwa na venye mambo ilikuwa, ndo sasa Latifa akuje. Naongea hivi juu nataka nizunguke, sitaki kuonyesha for the first niko na nani, but cause ni mtu mnajua na mtu najua mtasema Kito nao umetupea mtu mzuri. I have one and only. Karibu Wambo.
Asante.
Tuko hapa na Wambo. Wambo, she is the person nataka waongee na Latifa cause hajajua story vile nimejaribu kumuelezea elezea kijuju, but nikaona sitaki kumuelezea, maybe nikuwe naelezea kitu haiko. Nikasema Mova afanye hivi, wewe washa hiyo kamera, mimi niongee na Wambo kwa kamera direct, na nataka kuanzia leo nataka tuite Wambo auntie.
Surely kusema tu kweli, mimi nakaa auntie, auntie ya nani sasa?
Kuanzia leo nataka tutakuita auntie advice, yani auntie, yani auntie, sitaki kuita ati Wambo, na nakupea jina.
Oh, auntie, oh. Ehe. Okay.
From today we'll be calling you auntie cause by then nimechoose Wambo, tutakuwa tuna work na yeye for the side of advising watu wa kolo wenye wametoka, maybe mtu amefanyiwa, yani nimemchoose yeye kwa ma ladies and girls, but on the side of men ndaangalia pia wa men.
Sawa. Haina shida, no problem.
So so Wambo ama auntie, wacha nikuite auntie.
Yes.
This is what has been happening na udem, kusema tu kweli, she has been I don't know ni ukupenda kwake ama what happened, cause yeye alijieleza na akasema ni situation ilikuwa inamfanya.
Eh. Aha.
First thing ni wazazi wake wamemseparate, yani mom hataki kumsaidia, at the same time babake ako mbali, na kulingana venye hali iko, yani it's like mamake alimtuma for the beginning alimtuma akuja aishi na beshte yake. From there life ikakuwa ngumu, akaenda kwa sister ya mamake.
So from there they yani hawamshughulikii huyu Latifa.
Aha.
Hii kukosa kumshughulikia cause she's a lady, alijipata kwa mapenzi. Hii mapenzi ya utoto ya kujifunza yani.
Mapenzi ya
So
Sa unataka kusema mamake na babake waliseparate.
wali separate.
Sasa Latifa akaachwa katikati.
Akaachwa hapo katikati.
Auntie, hakuna auntie side ya mama ama baba.
Sasa kwa side ya mam anasema mama yao walizaliwa wakiwa wangapi?
Wawili.
Wawili tu. Hawana angle yoyote. Ni mamake tu alizaliwa na sister ya mamake. So amekuwa akiishi na sister ya mamake, but things hazijakuwa poa juu sister mamake pia anamuonyesha
Sasa sister mamake ni kama auntie sasa.
ni kama auntie.
Auntie anamhold aje? Ajua kunalingana kama huyu dem ako sawa psychologically, kama ako sawa. Ajua kuna wengine anakuanga na kiburi, hata ukikaa na yeye unajaribu kumsaidia hasaidiki, unaona? Kunalingana huyo mtu anakaa aje. Sisemi dem mwenyewe sijamuona, yeye nimesikia tu story kupitia pitia, kusikia tu na kuiona, lakini physically sijapatana na yeye.
Ulimuona tu kwa video, si ndio? Anakuja tu saa hii.
Ehe.
So according to her, wenye mimi nimefuatilia story, that is on my side. Wenye mimi nimefuatilia story, story iko hivi. Yani alitoka kwa mikono ya mamake akaenda kwa rafiki ya mamake.
Rafiki ya mamake.
So life ikakuwa ngumu pale kidogo, so akatransfer from kwa rafiki ya mamake akaletwa kwa auntie yake, sister ya mamake.
Okay.
Umenielewa sasa? So from there, huyu msichana anasema hali ilikuwa ngumu because they have been not contributing to her.
Nimekuelewa sasa. Haya, sasa huyu dem ako na miaka ngapi? Ako shule ama amemaliza kusoma?
Mimi nilisikia ako na 70 mwenyewe mamake alisema ako na 16, but vile tulikuwa na msichana jana akaniambia ako na 18 years.
16. 16 si ni mtu anafaa kuwa seko sahi.
Ako form 2, ako form 2, anaenda form 3.
Hajamaliza high school. Bado anasoma ama ameacha?
Ako shule cause tulimpata kwa uniform, ako shule na anahafu kwenda form 3.
Ah, wanalipiwa.
So the problem is here. Mimi nimekuita wewe, it's like just mpe a piece of word. Muadvise. Wambo, najua umekapitia.
Nimepitia mengi.
From the past story, I will not mention the name here kwa sababu hatuko kwa hiyo story, tuko kwa story ziko hapa sisi. Najua umekapitia. Na from there umelearn a lot.
Ni sana. Yeah.
Unaona, umelearn a lot, saizi uko na experience ya hizi vitu, saizi unaweza jua venye unaweza jilinda. You have a story to tell. Uko na mengi kuhusu what happened. Si ni kweli?
Niko na mengi.
So that's why mimi nimekuchukua wewe because you have been loyal friend to me. From there hukuwahi nichukia.
Aha.
After all that we have been meeting, we have been communicating, kitu kama hiyo. So mimi nikaona why don't I, kuliko nitafute mtu mwingine mwenye sijui, hata kama ni counsel ama anaweza guide mtu, mtu sijui vizuri, nimpe hii chance, of which Wambo she's there na pia amepitia, cause when you take this chance unaweza muadvise better than.
Sasa aya, dem mwenyewe anakaa wapi?
Anakaa sahi na rafiki ya mama, anakaa na mama ya rafiki yake mwenye wanasoma na yeye, cause tulimpata kwa nyumba na mwanaume.
Rafiki ya mamake, mama ya rafiki yake wenye wanasoma na yeye. Sasa huko kwenye ulimpata, uliendaje ama ni yeye alikutafuta ama ilikuwaje ukajipata huko huko?
Mimi Wambo, mimi nilipigiwa simu with one of my fans na mimi nikatii mafani wangu.
Unajua? Aha.
Unajua I respect my fans there. Mi fan akinipigia simu, let them comment wenye wananipigianga simu. I normally talk to them, I normally listen to them, I normally give them time to advise me.
Aha. Aha. Aha.
Yani mimi by the mimi hupenda mafans wangu.
Aha.
Na mimi hupenda mafans wangu na mimi husikiza mafans wangu.
Aha. Yes.
So there's a fan alinicall like three times akaniambia, "Kito, kuna kitu inaenda mahali na mimi sifurahishwi." Cause hawakujua mama ya msichana.
Ehe.
Unaona?
Eh.
Hawakujua mama ya msichana but walikuwa wanajua huyo kijana.
Mhm.
So they told me that huyu boy analetanga watoto wa shule kwa nyumba.
Yaani kuharibu tu watoto wa shule.
Kuharibu tu watoto wa shule, yeye anapita na wao, anapita na wao.
Hiyo kitu ikakuuma sana.
Hiyo kitu iliuma hao watu sasa wenye wali huyo mfan na wale watu wa hiyo plot.
Aha. Elimu. Eh. Aha.
So ilibidi waniite wakasema kuliko hii kitu iendelee, wacha tuanike huyu jamaa.
Eh. Mm. Mhm.
Na watoto wengine watapatikana.
Watapatikana.
So the time I came, niliingia hadi kwa nyumba.
Eh. Aha.
Si mimi nikawapata, ni kwanza nilipata kademu nitoka kwa nyumba kamerusharusha makondole pale.
Hai.
Makondole ni masidi.
Oh my God.
Makondiko. Wamezitupa tupa pale, so they have been doing shit. Kalikuwa kama hata kamejifunika tu kaleso. So uliona kwa hiyo video ya kwanza nilikuonyesha hiyo.
Niliona hiyo video kwanza, lakini
So from there we managed, tukaita auntie yake, mtoto ako na kiburi juu amepewa bangi, kila kitu.
yani amejiwaste tu na mihadarati, hakuna kitu ingine.
Alipiga auntie yake.
Alipiga mpaka anti yake.
Alipiga auntie yake.
Sasa hapo ndio nilikuwa nataka kuuliza Kito. Si unaona?
For the first time venye umenielezea hiyo story, huyu dem venye naona ni mtu wa kutumia mihadarati, si ndio?
Ametumia.
Sasa ndivyo afike hiyo situation ya kutumia. Ni hiyo situation ilimfanya aanze kutumia hizo mihadarati ama alikuwa anatumia kitambo hapo mbele?
Sasa situation yenye imemfikisha pale, yeye anajaribu kusema hivi, yeye hakuna mtu anamcontributia as a parent.
Lakini Kito, yes, hakuna mtu anamsaidia, lakini si bado anapewa usaidizi ya kusoma.
Unaona? Anapewa usaidizi ya kusoma.
Ni nini ya maana sana mtoto anaweza pewa na mzazi wake?
I don't know, yeye anasema anunuliwi panti, anunuliwi pads, apewi mafuta, so that was the case.
Hanunuliwi panti. Nikikumbuka enzi zetu venye tulikuwa, juu wazazi walikuwa na watoto wengi, lakini sisemi kwangu, kuna maanti niliona venye walikuwa wanalelewa, sasa walikuwa wanatupea story, si ati niliwapata, wao ndio walikuwa wananielezea. Time yao hawakuwa wanabaiwa na hawakujipata kwa hiyo situation. Mama wao alijikaza, baba wao walijikaza, wakasoma.
Akasoma.
Kitu ya maana kwa mtoto kenye mzazi anaweza pea mtoto wake ni nini? Masomo.
Ni masomo.
Mimi kenye nimeona kwa huyu msichana, hata kama hatujapatana, huyu msichana bado ni mnoti. Unaona? Mama yake hata kama wako pamoja na anakaa na rafiki ya mamake, huyu mamake bado anamsupport. Si ndiye anamsaidia kusoma, Kumlipia shule nini nini.
Ni ukweli. Yeah, anasema anamsupport.
Hiyo ndio kitu ya maana sana. Na yeye kufika hapo venye alifika akaanza kujipata kwa hizo mihadarati nini, kuna pia kuna company, kuna bad company. Labda yeye alianza kutembea na watu wafai, unaona? Lakini hapo siwezi kuuliza, yeye ndiye anafaa niulize.
Yafaa umuulize.
Ehe.
We muulize hivyo, but according to me anasema mama hampei love kama mwana, because hataki kukaa naye, amemseparate because it walizaliwa wakiwa wawili, boy na dem.
Ah, kuna ehe,
So mom anacare sana boy kuliko huyu msichana.
Anacare sana boy kuliko dem sasa.
Then baba mwenye baba wa kijana sio baba wa msichana. Umenielewa sasa?
Oh, baba ya wamezaliwa different, one mother, different father.
Msichana with different fathers, different fathers. Baba ya huyu msichana ako Mombasa. Mombasa alisema ako wapi? Mombasa wapi?
Sasa
Kilifi, ako Kilifi. So unaona sasa ako close na kijana of which alizaa na babake ni Mluya, huyu mama pia ni Mluya, but huyu mtoto ni Mcoast.
Sasa huyu baba huyu msichana anamsupportingi, labda anampigia simu. Ajua unaweza kosa love kutoka kwa mamako upate love kwa babako.
Kwa baba.
Unaona? Ye huongea huko yani wanampigiananga simu na babake, wana communicate kitu kama hiyo. Ashai kuelezea hivyo?
Communication alijaribu kusema that yeye hajaongea na babake kwa muda. Cause there's a time babake alipiga simu akataka kuongea na yeye, mamake akamkataza ya.
Hajaongea na babake kwa muda. Haya, niko na swali lingine la maana sana. Na shosho yake?
Shosho.
Shosho yake kwa mamake ama kwa babake?
Mamake hataki kumpeleka kwa shosho yake. You see?
Yeye mwenyewe haezi jipeleka, si ako 16 years. First kitu ya kwanza kenye angefanya, venye aliona wameanza kumregret nini, hangeingia kwa hizo stori za mihadarati, juu hakuna mahali zitampeleka. Wao vijana watamuwaste. Yes, atatumia protection. Lakini kuna fikanga time inafanya nini? Ina burst.
Ina burst.
Ikibust.
Ah, amedunga sema ugonjwa but kwa ball amejidunga kitu.
Sasa amejidunga kitu, sikatai.
Hapa hivi kuna kitu.
Wajua ameanza kujiwaste akiwa mtoto mdogo sana. Itafika time ile time anataka mtoto hatapata mtoto juu ya nini? Hizo familia anatumia. So unaona? Yes, unaweza pata kukosa mimba lakini upate uo.
Ugonjwa.
Unaona? Sasa dem alikosea, na hiyo ni advice kwa kila mtu, kwa hiyo dem mwenye anajipata situation kama hiyo. Yes, mi nilijipata juu nililelewa na babangu, si ndio? Yes, babangu venye alifika akaoa Karo, hapo ndivyo maisha ilichange, unaona?
Maisha ilichange.
Na mimi sikuingilia mambo ya mihadarati juu ati sijui mamangu aliaga akaniacha nikiwa mdogo, hata kama babangu alikuwa ananisupport, nikapata ameoa mwingine, unaona? Sikuingilia story kama hizo. Na hata sikuingilia ite nini Baba Jeff venye alianza kunifanyia mavituko vituko, sikuingilia kama mambo kama hayo. Isipokuwa tu siku moja nilikosea na niliona nilikosea na nikaomba msamaha. Unaona?
Ulikosea nini?
Hapo sitashinda nikirudia juu mimi najua yes nilikosea, na kenye nilikosea ni kukunywa pombe.
Kosea ulikunywa au hujawahi kunywa, ni situation ilikutuma.
Na sijai ku lakini situation ilinituma, lakini mwenyewe nilienda nikakaa chini kama mama, nikafikiria, nikaona yes, hii njia naenda kupita haitanipeleka mahali.
Hebu tufike tuone kama ina record.
Unaona? Haitanipeleka wapi?
Mahali.
Haitanipeleka mbali. Nitajipata kwa situation mbaya kabisa. Unaona, maisha yangu itaharibika, alafu ya mtoto wangu ifanye nini pia iharibike.
Iharibike.
Sasa hiyo advice sitapea wewe Kito. Jue ndio mnajuana na haka kademu.
Naweza taka sana tupatane nikape advice kama sistangu mdogo ama kama mtoto wangu, si ndio?
Nilikuwa nimekaita na kakasema kanakuja.
Ehe.
So nikaona before kafike nikujaribu kukuelezea what has been happening, what venye kulikuwa pale.
Mhm. Mhm. Mm.
So juzi kalikuja kakaniambia nataka kurudi kwa wazazi.
Mm.
Yaani kamejifikiria kataka kurudi kwa babake. Juu anasema kwa mom there is no life. Anasema mamake ndiye anafanya ateseke hivyo.
Ehe.
That's the first thing.
Eh.
Mamake ndio yani anachangia cause mamake hataki kumweka karibu kama mtoto wake.
Haya, first thing, ndio mamake amchukie hivyo. Wajua, mtu wa kwanza kupenda mtoto wake si baba, ni mama.
Ni mama mzazi. Ni mama.
Yeye ndiye alimbeba 9 months, akampata, akamnyonyesha, na ile time alikuwa anamnyonyesha, hapo ndivyo halafu inakuanga mama na mtoto.
Na mtoto.
Sasa ndivyo ifike hapo. Juu labda hakuchukiwa akiwa na 16 years, juu amemlea akiwa mdogo, ajipate na hiyo miaka amejipata nayo. Mamake ndiye alimsaidia kunini, kumtoa makamasi nini, kumuosha nini, kila kitu, kumfulia nguo, ndivyo ajipate kwa hiyo situation. Sisemi juu sijajua story yake vizuri, unless yeye anielezee na asinifiche kitu, anielezee kulianza aje ikaisha aje, unaona?
Akikuja hapa kulia.
Ndivyo mamake ajipate kwa hiyo situation, amchukie. Ni nini ilifanyika, ni nini ilicause hiyo nini situation?
Sasa yeye ana feel tu, yani according to me, yeye muulize. But venye mimi nimemuelewa ama venye mimi naona venye tumekuwa na yeye, anasema ni kama mama anapenda kijana.
Aha.
Unaona? Cause walikosananga, walikosana na babake.
Walikosania nini?
So akaona
Walikosana na babake, sikatai. Wajua inakuanga hivi. Side mingi sana ukiangalia venye kuna kuanga, mother anapendanga nini?
Kijana,
Aha, na baba anapenda nini? Msichana.
msichana, yeah.
Huyu demu mliniambia hajaiongea na babake, haongei sana.
Walionana lakini it's like yani anasema since watoke huko, sijui aliniambia how long, miaka ngapi zimepita.
Aha. Sasa na waongeangi sana. Na ndivyo sasa afike situation ya kwenda kwa babake. Si unaona bado anafaa akuwe amepewa counseling.
Counseling.
Alafu sasa tuongee na babake kwanza.
Alafu huyu msichana tuongee na babake.
Babake kwanza tumuelezee kila kitu, ndivyo akuwe na support huyu msichana. Kama baba atakubali ni sawa, baba asipokubali ni sawa.
Ni sawa.
Kuna njia mingi za kusaidia watu. Kuna children's home. Yeye akikubali, kama ako na haja sana na kusoma, anaweza patiwa support, apelekwe tu children's home, aseme yeye ako na haja na kusoma. Siku hizi ukiambia mtu uko na haja na kusoma, imagine mtu anakusupport from nowhere.
From nowhere, yani.
Yeah.
So mimi according to me is there. So we have been just tuone mambo itakuwa namna gani Wambo
Sasa kuna wacha tu nirudi nyuma, sorry. Sasa venye ulimpata na huyu kijana ulimuuliza maswali, mbona nafanya, mbona na ako na under age kwake, na huyu kijana ako na miaka ngapi?
Kijana saizi ameshikwa. Kijana saizi ameshikwa, alisema ako na 22 years, si ndio?
Hata oh, 22, lakini bado ni mtoto hata kama ako over age sasa.
22 years. Kijana ameshikwa saizi ako ndani. So wachana na hiyo. So after hiyo wakati tulikuja tukawapata kwa nyumba mademu wangapi? Tudemu tuwili, tuseme watatu na Latifa mwenyewe. Huyu kijana anatumia na huyu kijana ako na nyumba mbili.
Ha,
Kuna nyumba yenye tulipata Latifa ni tofauti na nyumba tuliwapata tena juzi ni tofauti.
huyu kijana mlimchunguza mjue venye hizi nyumba mbili analipa aje, ama kazi yake ni kutafuta wasichana anawaleta pamoja, anawawaste, unaona, anawauza.
Sasa ndo tuko kwa polisi. I think hata inaweza kuwa hivi kumbe anaitishanga hawa watoto hizo school fees zao.
Na by the way, huyu msichana ulimhoji, labda yeye hii kazi anafanya si kupenda kwake, labda ni kufosiwa na
Yeye alisema si kupenda kwake juu huyu kijana anawaprovidea. Yeye akihitaji Pampers, Pampers.
yani food tu ndio ina maana, kitu ya kukula ndio inamfanya akae kwa kijana amtumie, anaweza kuwa mtu wa maana baada maisha ya, yani hey, diaper na yeye ni za watoto akiuli.
Pampers ni nini?
Kitu mpaka nimechanganyikiwa.
Sorry.
Anyway, sita judge
Hadi akihitaji Pampers. Oh, msichana alisema
sita judge book by its cover, lakini naweza taka sana niongee na babake. First niongee na msichana.
babake. Babake hatujampata. Mimi mtaongea kwa simu sababu anasema ako Kilifi.
First kwanza niongee na msichana.
Ongea na msichana.
Second niongee na mamake, yeye ndiye mama mzazi, yeye ndiye atatuambia the way forward, atuambie kama nataka msichana ama hamtaki na ni nini ilichangia juu lazima ajue msichana anaweza kuwa anatupea side yake na hatujui side ya mama, hatujui side ya mama.
Mama tulikuwa na yeye. Venye tuliona mamake ni mlevi.
Aliongea mamake ni mlevi.
Mamake ni mlevi mbaya mpaka hata alinipiga akaniekelea makosa pale akasema mimi mamake according to me sioni kama okay on my side I'm sorry mom, but according to me Sioni kama huyu mama anaweza saidia Latifa. Mova, ni uongo ama ni ukweli? Or to any fan watching, comment down there. Huyu mama hawezi saidia huyu mtoto cause alisema wacha aende.
Anyway, sitajudge huyo mama na kenye naweza omba sana sana Latifa, either mama yako ni wazimu ama ni mnywaji pombe aje kiasi gani analewa hata ajielewi. Mamako ni mamako mzazi. Unaona, hutawahi pata mama mwingine. Popote pale ulipo Latifa, kama unanisikia na kama unanionanga tu, unaniwatch, ukae ukijua mamako ni mamako mzazi. Na usifanye mambo yenye mamako anafanya sahi. Usiige mambo mamako anafanya. Mamako labda anafanya hivyo kwa stress zake. We bado ni mdogo, miaka yako bado ni mdogo. Kwa hivyo we nakuomba tu usome, ukuwe msichana mzuri na ukipata support juu labda unaweza pata kuna mtu anaweza taka kusaidia usome na nini na ukuwe mtu wa maana sana.
Ni ukweli.
Ule time utapata kazi ama ukae vizuri, usisahau mamako kama atakuwa uhai. Sisemi atakufa saa hii na simuombei akufe. Ni I wish hata yeye angechange.
Ni ukweli.
Na kuna situation zingine zinakujanga hazikuangi sawa, zinakuanga kispiritual, yani labda ametupiwa na hajui, unaona, ama hii familia ndivyo wakuje kuachana mama na baba juu ako na watoto, unaona, kuna kitu ilifanya nini, ilichangia, hatuelewi.
Sawa, then bas hapo ndo unakuja. Huyu mtoto ako na spirit fulani ametupiwa, juu anase Kuna kitu. Ama maybe baba alisikia vibaya na akasema kwenye huyu mtoto atena na huyu mama amutese.
Ehe.
Unaona?
Kuna kitu moja watu waelewangi.
Kuna wazazi hutupa hizo ma spirits by that.
Wajua shetani hatakangi mambo, kuna mapenzi, hatakangi watu wakue, yani familia zikue pamoja.
Pamoja.
Anatakanga kila wakati anaingia ana separate.
Ana separate.
Na ndio mi nasemanga kila wakati mtu akuwa na nini, anaomba.
Naomba.
Hata kama uko aje, hata kama uko chini aje, hata kama uko na stress aje, Mungu lazima ajibu jibu lako, hata kama hatajibu saa hii, hata kama atakuja atakujibu after 10 years zitakuja, jibu lako lazima atakujibu.
So hata ukiongea na yeye
Ombi lako leno unaomba atakujibu.
Sawa.
Na sioni venye unaweza kaa kama 10 years uombe leo ati majibu yako ijibiwe after.
After
Kunaendanga hivi, unaweza omba saa hii ujibiwe saa hiyo. Kuna mwingine anaweza omba ajibiwe after 1 hour, mwingine aombe ajibiwe after ya saa ndio hiyo.
ajibiwe later. After 10 years ya dada.
Saa hakuendangi, kuna lingana. Na sometimes unaombanga favor kutoka kwa Mungu, unaona.
Ndio hiyo.
Maybe Latifa, I wish naweza patana na yeye leo.
Anakuja tu sasa. Mova ameniambia, amempigia, amesema anakuja.
Okay, sawa. Thanks.
Hey, thanks. My people, as you now we have been with our Auntie Wambo. Let me acha nimpe jina Auntie. Auntie Wambo ndiye atakuwa anatusaidia kwa masuala ndogo ndogo ya hawa watoto wenye hawajielewi, wasichana wenye wamepitia hali ngumu, wamama wenye wanataka peace of word. Wambo, she's here and she will be helping you as huwa tunasema tukipata mtu akienda kuwa mzuri anakuwa brand ambassador. So tumejaribu kupea ambassador, Wambo akue anti wetu na brand ambassador wa hii Kituo Smart KE TV. Kuna masiku zingine nitakuwa namuita live, tunapiga show na yeye, mnamuuliza maswali kama uko na shida ukae namna gani, ambao will be advising you kwa shughuli moja mbili tatu. Mimi nimesema asanteni sana, wacha tu Mofa amesema Latifa anakuja. Mimi nimesema asanteni sana, wacha tungojee Latifa akifika basi tuone mambo itakuwa namna gani. Tupatane next time. Bye bye.